Bwana, kidini KAJALA ni mke wa mtu. Je, HARMONIZE atamuoaje? Bwana, huo ni mjadala ambao umekuwa ukimake headline sana katika mitandao ya kijamii, hasa katika mtandao mama wa Instagram. Ukipitia katika picha tofauti tofauti za udaku katika mtandao ule pale wa Instagram utakuta watu wengi wamekuwa wakizungumza swala hilo hapo kwamba kidini KAJALA ni mke wa mtu. Je, HARMONIZE atamuoaje? Sasa niko hapa kwa ajili ya ufafanuzi mzuri kweli kweli ambao wewe mwenyewe utakuwa ukiupenda kweli kweli kutoka kwangu, lakini pia vile kutoka katika makala tofauti tofauti ambazo zimekuwa zikileta data sahihi kuhusu swala hili hapa ambalo limekuwa likimake headline sana katika mitandao ya kijamii. Bwana, make sure subscribe ili upate update nyingi, lakini pia vile vile cha msingi zaidi ni kuwa na karibu na sisi mwanzo hadi mwisho ili usipitwe na kila update na ufuatilie mwanzo hadi mwisho tukio hili hapa ambalo limekuwa likisumbua katika mitandao ya kijamii. Nikwambie tu kwamba KAJALA ana mtoto mmoja, lakini pia vile vile mume wake ama mtu wake wa kwanza KAJALA Frida alikuwa ni P Funk Majani. Nazungumzia producer wa mziki huu wa Bongo Flava. Sasa baada ya KAJALA kuachana na Majani akaamua kwenda kuolewa moja kwa moja katika dini ya Kikristo, lakini pia vile akaolewa na jamaa ambaye anafahamika kwa jina lake la Faraji Agustino. Bwana Faraji Agustino ndiye mume halali kabisa wa KAJALA Frida, ingawa tu Faraji Agustino hakubahatika kupata mtoto na KAJALA Frida. Hivyo basi KAJALA Frida ama KAJALA Masanja ana mtoto mmoja na P Funk Majani. Sasa bwana, kuna historia fupi labda nikupe hapa ili mradi uweze kuelewa vizuri kabisa nini ambacho kipo kutoka kwa KAJALA Masanja, Faraji Agustino na P Funk Majani kabla ya HARMONIZE. Sasa ni hivi, baada ya KAJALA kuachana na Majani aliamua kuolewa bila kupoteza wakati, akikamilisha hilo na kuolewa kwa ndoa ya kanisani kabisa. Bwana wake alikuwa anaitwa Faraji Agustino, ndiye mume halali wa KAJALA. Alipopata kesi na KAJALA, then KAJALA akafanikiwa kutolewa jela, mume wake akaendelea kusota jela. Hii ni baada ya kuuza nyumba ambayo ilikuwa ikishikiliwa na TAKUKURU, na pia vile vile walienda mahakamani, lakini pia vile vile KAJALA alishtakiwa na akatoa faini ya takribani milioni 17 ama kifungo cha miaka 5 jela. Hivyo basi KAJALA Frida alitoa faini hizo, lakini pia vile vile mume wake mwenyewe aliambiwa na yeye pia ahukumiwe kifungo cha miaka 7 ama atoe takribani milioni 200 pesa za Kitanzania. Hivyo basi Faraji Agustino akiwa kama mume wake halali kabisa wa KAJALA Masanja alishindwa kutoa hizo fedha takriban milioni 200. Hivyo basi akahukumiwa kifungo cha miaka 7 jela. Bwana, hiyo ndo mambo ambayo yalimkuta Faraji Agustino, P Funk Majani na KAJALA Masanja. Sasa bwana, ni kwamba kipindi hicho ambacho Faraji Agustino akiwa kama mume wake halisi kabisa na mume wake halali kabisa wa KAJALA Masanja amehukumiwa, na kipindi hicho ambacho KAJALA Masanja amekuwa akitoka, ametoka gerezani na amekuwa huru, na fedha hizo tukumbuke kwamba alisaidiwa na Wema Sepetu kipindi hicho ambacho Miss Tanzania alikuwa ni Wema Sepetu na alikuwa na fedha kidogo, nazungumzia miaka hiyo ya 2013. Lakini ni kwamba baada ya Faraji Agustino kuhukumiwa na KAJALA Masanja kutoka nje na kuwa huru, hivyo basi tunafahamu kwamba KAJALA Masanja bwana alikuwa na wanaume wengine kama wakina Quick Racka, wakina Msami, wakina Motra na wengine kibao. Lakini nikurudishe nyuma kwamba katika mwaka 2013 tunafahamu kwamba Faraji Agustino alishtakiwa tena na taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa na maanisha TAKUKURU akidaiwa kuuza na kutakatisha pesa katika nyumba hiyo ambayo ilikuwa ikipatikana katika maeneo yale ya Mbezi Beach. Lakini pia vile alikuwa na tuhuma nyingine ya kutakatisha pesa haramu kuanzia kama milioni 500 hivi, na ndio maana akahukumiwa tena kifungo cha maisha, kifungo cha miaka 7 jela. Lakini baada ya hapo ni kwamba alifanikiwa na akapambana na akafanikiwa kutoka na akawa huru kabisa na akawa yuko katika shughuli zake za kawaida kila siku za kumuingizia kipato. Lakini tunafahamu kwamba Baada ya Faraja Augustino kutoka jela, Kajala Masanja alikuwa na mahusiano mengine na watu wengine tofauti tofauti, kama nilivyokutajia hapo nyuma kwamba alikuwa na kina Quick Luck au kina Msami wa kina Mutra, lakini pia vile tunafahamu kwamba akupatiwa talaka na Faraja Augustino. Hivyo basi watu wamesema kwamba huenda huyu jamaa bado na mapenzi ya dhati kabisa na Kajala Masanja, na ndio maana mpaka hivi leo huyu jamaa Faraja Augustino hakuweza kumpa talaka Kajala Masanja, lakini pia vile vile mpaka hivi leo hakuna mawasiliano mazuri kati ya Faraja Augustino na Kajala. Sasa watu wamekuwa wakizungumzia kwamba inakoje kwaje kama huyu Faraja Augustino alikuwa ni mume halali kabisa wa Kajala Masanja, lakini mpaka hivi leo hakumgea talaka. Lakini pia vile vile inawezekana vipi kwa dini hii ya Kikristo imekaa vipi na kuona wazi kabisa kwamba HARMONIZE amemvalisha pete Kajala Masanja ingawa ni mke halali kabisa wa Faraja Augustino. Sasa ni kwamba ishu hii bwana imekaa kitamu zaidi, na ishu hii imekuwa ikisumbua watu wengi kweli kweli vichwa, na baadhi ya watu wamekuwa wakitaka ufafanuzi mzuri kuona jambo hili limekaje kaje, kwamba huyu ni mke wa mtu, lakini inawezekana vipi akavalishwa pete na HARMONIZE kama mchumba kabisa halali wa HARMONIZE. Tukumbuke kwamba HARMONIZE amevalisha pete juzi juzi tu hapa mtu mzima Kajala Masanja, na kuweza kuweka wazi kabisa kwamba sasa hivi Kajala Masanja na HARMONIZE ni mtu na mchumba wake. Hivyo usitegemee ndoa miongoni mwao watu hao wawili, yani Kajala Masanja na HARMONIZE. Sasa ukiangalia katika upande huu, siri hii bwana imevujishwa na mtu mzima Diamondplatnumz na kusema kwamba Kajala Masanja ni mke halali kabisa wa Faraja Augustino. Hivyo basi HARMONIZE hawezi kumuoa Kajala Masanja mpaka apewe talaka na Faraja Augustino. Bwana, jambo hili ndio linafanyia uchunguzi na tutakuletea mwendelezo wa jambo hili tuone imekaje kaje kitaalamu na imekaje kaje kidini ya Kikristo. Je, mtu asipogewa talaka inawezekana akaolewa na mtu mwingine ama haiwezekani? Na kama iko hivyo, je, inawezekana vipi HARMONIZE kumvalisha pete mke wa mtu? Ukizungumzia kwamba Faraja Augustino hajampatia talaka mtu mzima Kajala Masanja, lakini pia vile tunafahamu kwamba HARMONIZE amemvalisha pete Kajala Masanja. Tutafuatilia jambo hili kwa kina na tutaangalia kidini zaidi mikaje, lakini pia vile tutaangalia je, kwa upande mzima wa Faraja Augustino amelipokea jambo hili la Kajala Masanja kuvalishwa pete ili hali Kajala Masanja ni mke halali kabisa wa Faraja Augustino. Lakini pia vile tutaangalia vipi kwa upande wa Kajala Masanja, je, akupata talaka kutoka kwa Faraja Augustino, amekubali vipi kuvalishwa pete na HARMONIZE? Cha msingi na wewe ni kutoa maoni yako katika comment section, utuambie unafikiria nini ama unawaza nini kuhusu jambo hili ambalo limekuwa likimake headline katika mitandao ya kijamii, lakini pia vile na ni ku make sure una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.